Nianze kwa kumpa taarifa tu kidogo mzungumzaji aliyemaliza kwa kutambua umuhimu wa wabunge makini wa CCM wageni. Tulieni. Kwa kutambua kwamba kuna wabunge makini CCM vijana ambao watawafuatilia kila mnapotoka.
Mheshimiwa Msukuma, naomba uendelee.
Tutawaambia Watanzania mnasaini pesa, mnaenda kula jojo huko nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, lakini pia naomba mtambue niliwahi kuzungumza hapa. Sasa hivi ni saa 7, saa 10. Saa 10 hii kwa kawaida mzungumzaji mnaelewa alikotokea. Kwa hiyo si kitu cha ajabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie kuhusiana na hotuba ya kambi rasmi ya upinzani. Mheshimiwa Mahiga, waziri, ukiona watu wanakupiga mawe staili hiyo wanakuogopa. Taifa hili linakuheshimu na linatambua uchapakazi wako. Haya wanayoyasema yasikukatisha tamaa. Hawa ni kawaida yao na hawana cha kusema, lazima wazungumze hayo. Lakini naomba niseme pia, nilivyokuwa sijaingia bungeni nikiwa kijana, nilikuwa namuona Kingunga akiapa pale. Alikuwa anaapa hashiki Biblia wala hashiki Qur'ani. Nilikuwa najiuliza sana kwa nini huyu mzee anaapa bila kushika vitabu vya dini. Leo nimethibitisha kama msomaji wa taarifa ya kambi rasmi ya upinzani kweli ni mchungaji, mimi niko tayari kubadilisha dini niwe mpagani. Kwanza katika miiko ya uchungaji, na mimi nimesoma uchungaji japo sikumaliza, ni kusema uongo. Nataka niseme ukweli. Mheshimiwa amesema uongo ambao sijawahi kuona. Ukisoma ukurasa wa 9 anasema kampuni ya Bismarck Hotel Mining Limited ya Mwanza imezulumiwa eneo lake na Acacian Geita. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa Geita, hakuna kampuni ya Acacian. Wewe unaambia watu hawajafanya research, wewe unatoa taarifa za research, umeipata wapi? Acacian iko Kahama. Nani anakuletea hizi taarifa? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba tujue kwamba hao ndio wachungaji wetu na wanachunga kondoo walio wasafi, hawachungi waliopotea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mahiga, nakuomba ujue tu kwamba hawa wapinzani wanakuogopa na uendelee kufanya kazi yako na Mungu atakusaidia. Lakini nizungumze pia, kiongozi aliyezungumza kambi ya upinzani amesema rais wetu anajifungia Ikulu kwa maelezo ya hotuba yake. Wakati tukiwa na Rais Kikwete, nimemshuhudia Msigwa mara nyingi akisema rais wetu anamaliza muda wote hani ni kwenye ndege. Sasa huyu asafiri, umegeuza tena unataka kumlazimisha asafiri. Tarehe 24 mwezi wa 7, Godbless Lema na bosi wake walikuja Geita, wakasema sisi Geita tuna rasilimali zote, lakini nchini maskini bado tunategemea kwenda kuomba Marekani. Ameingia kigogo, hataki kwenda Marekani, mnamlazimisha kusafiri. Hela ziko hapa hapa. Lakini pia umezungumza ukasema kwamba kuna watu wanapewa ubalozi kama shukurani. Huko kwenu huko watu wamepewa ubunge kama shukurani, hawajawahi kusimama hata kwenye jukwaa. Mbona usemi? Mbona usemi kwamba kwenu kuna watu wameokotwa hawajui hata Chadema ikoje, wamepewa ubunge? Wewe umetoa mapovu miaka 5, umekuja kupambana jimboni, kuna watu wamepewa bure kule. Hebu bisheni tuwataje. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa tumewazoea, hawa hawana jipya. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wanatuchonganisha na mabalozi. Wanasema mabalozi wetu ni sawa na mabalozi wa nyumba kumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Msigwa amesema wabunge wetu wa East Africa hawapewi magari. Hawapewi magari. Mheshimiwa, pengine hana kumbukumbu sahihi na aliwataja, nilitaka wangekuwepo pale wakamzidishia. Wabunge wa East Africa wanapewa mikopo ya magari kama tunavyopewa sisi, na wana exemption ya magari mawili, na ndio maana gari zao zinaandikwa namba za ubalozi.
Wewe msomi gani uelewi? Fanya utafiti.
Mheshimiwa Msukuma, naomba uongee na kiti huku jamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninarudia kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia kusema kwamba kwa hali ilivyo serikali ya Magufuli ilivyojipanga, hawa hawana cha kusema zaidi ya kutoka nje. Na mnasema kila anaposimama Tulia mtatoka nje. Mheshimiwa Naibu Spika, tokeni. Kama mlizoea spika ambaye hafati kanuni, mlizitunga wenyewe wenyeji, sisi wengine ni wageni. Tunakuomba Mheshimiwa Naibu Spika, simamia kanuni au watoke nje. Tunawataka watoke nje kila siku, tena ukae asubuhi tu kile kipindi cha live, wafyatuke tukae wenyewe humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mengi, naomba kuishia hapo.